Nilifika pale on Friday. So Mr. Speaker, nataka tuseme kuhusu hii mambo za maandamano. The only organic maandamano ambayo ilikuwa na a very imperative agenda ni maandamano ya last year 25th. Hizi maandamano zingine ambazo zimefanyika since then zimekuwa fictitious, fake na without any agenda. Mr. Speaker, na I remember clearly the way maandamano ya last year zilikuwa zimepangwa. Ilipangwa through Facebook, pale social media, Twitter, X, ikapangwa through TikTok. Na that was the modus of operandi ambayo information ya maandamano ya last year ilikuwa disseminated to the people. That was why turn up ilikuwa high, ilikuwa well planned na haikuwa na mambo mingi sana, ilikuwa very objective. But hii maandamano ambayo tuko nayo saa hii imekuwa hijacked by crooks, imekuwa hijacked by criminals. Sasa unapata maandamano, watu wakikuja maandamano, unapata kuwa kuna destruction of properties, na ukidestroy property, law inasema unakuwa charged na assault. Ukienda upate mama hapo umwibie, huyo unakuwa charged na robbery with violence. Ile vitu ambayo imefanyika saa hii bado si maandamano. Watu wanakuja maandamano wakisema wanakuja maandamano with the objective ya kuangalia kuwa the principles of the 2010 constitution zimekuwa realized, ambayo one ni inclusivity, number two ni bringing the youth to the center of the nation, number three inaongelelea mambo za respect to the rule of law, number five inaongelelea devolution. But unakuja, watu wanakuja maandamano wanasema wanaandamana juu ya maneno za finance bill, sijui hizo maneno za principles of 2010 constitution, but tukifika kwa street the narrative inakuwa ina change, inakuwa Ruto must go, ambayo unajua unapata watu wanataka Kenya respect constitution ikuwe respected, but tukifika kwa street unaanza kusema Ruto must go. Hapo ndio unapata kuwa the objective ya maandamano inaanza kupotea. Unapata watu wengi wanaibiwa vitu, watu wengi wanapigwa, vijana barabara inafungwa, watu wengi wanapoteza properties, police station inachomwa, kotini inachomwa. So that tells you hii maandamano ambayo inafanyika saa hii bado haina objective, haina agenda yoyote, na I respect the constitution. Constitution ya Kenya ambayo inatuongelelea mambo za protest, Article 37 inasema you can protest, you can picket, you can assemble, na unaweza petition your issues either directly or indirectly to the relevant government authorities, provided you are unarmed. Lakini sasa unatuangalia constitution yetu iko na loophole ambayo mimi nimerealize kuwa ikicontinue the second part inasema provided you are unarmed, but unakuja unapata kuna mtu amekuja na gunia kwa mfuko. That tells you huyo mtu anako ready kuiba. Kuna mtu anakuja na rungu. That tells you anataka kuumiza mwingine. Na nataka niseme kuwa tukikuja maandamano ambayo vitu zinaibiwa, vitu zinakuwa destroyed, ambayo ina lead to government inaanza kustopisha our media houses, haiwezi air vitu za ambayo vitu zinaendelea on the ground. That tells you maandamano imekuwa hijacked. Na moving forward, mimi nataka niambie serikali hizi pettiness na ujinga ya kusema maandamano vitu za watu zinaharibiwa, use any means kustopisha na kuhakikisha kuwa maandamano haifanyike, haisifanyike, because ukiangalia constitution yetu iko too mature than the people ambao wanafaa kufuatilia what the constitution tells us. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you, Galgalo. Kindly 1 minute, then President comes in.
Habari zenu. Mimi leo sina mambo mingi ya kuzungumza. Nina mambo tu ile inahusu bunge la mwananchi. Speaker, concentrate here.